Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Msaidiaje kuwapata, kukua pesa zake?
Hai. Kenye tutafanya hivi, nisikizeni. Nimekuambia kwa siku 3 zenye zitapita, mtoto wako kitu ya kwanza anakam.
Director, ushaisikia mambo kama hii?
Ya pili,
Hebu ongea na yeye. Mimi ongea na yeye. Mueleze, mueleze.
Rafiki yako naona anakataa nguvu za Mungu, lakini usijali, usijali, mimi nitakusaidia na yeye mwishowe atakuja kama amenipigia magoti hivi akiniitisha usaidizi. Unaona huyo mwanaume ulikuwa unatumia hiyo pesa zote, eh? Ataanza kujikuna, mwili yake itajaa vidonda huku kwote, anaanza kujikuna mpaka sehemu nyeti, anajikuna, anajikuna. Haya, na huyo bibi yake mwenye alichukua, eh? Ataanza kuvura tumbo na sio mimba ako nayo. Naona nakwambia, siku 3 zikiisha watakuwa wameteseka, watakutafutia hizo pesa zako zote na watakurudishia zote. Hii usikuwa na tashwishi na kuahidi, na wewe amini.
Naamini.
Wewe amini, mimi nitende. Sawa? Wewe amini, mimi nitende.
Ndio.
Nikuulize daktari.
Yes.
Hao watu ulisema wako within tu hapa. Si ilikuwa na hapa juu. Hao wenye walikufanyia hivyo wanaishi wapi? Ni mbali na hapa.
Si mbali.
Hata unaweza mpigia simu saa hii. Najua atakataa kuchukua, lakini nitaguza tu simu yako hivi.
So ukipiga
Piga simu atachukua saa hii. Tuende tumpate.
tuende ama kuja hapa.
Hata anaweza jileta venye mtataka, ama wacha niitishe jileta. Atajileta hapa, atajileta hapa. Piga hapo simu saa hii uone atajileta hapa.
Napigie huyo mwenye alininyang'anya bwana.
Mpigie simu atajileta hapa.
Sasa nikimpigia niongee ama nipige tu?
Piga simu atajileta hapa. Hata yeye mwenyewe atajileta hapa ili ujue mimi ni daktari wa ukweli. Piga simu atajileta hapa.
Najua hatachukua. Akiona namba juu amekuwa akinitusi tangu nitoke huko.
Na ndio maana nimeshika simu yako. Mikono yangu imebarikiwa. Mikono yangu imebarikiwa. Venye nimeshika simu yako hivi, piga simu uone. Atajileta hapa. Walikuwa wanapanga kukumaliza lakini hawawezani na wewe.
Najua hawezi shika simu yangu.
Mungu amekuchagua wewe binafsi na Mungu anakupenda na amekuchagua.
Unaona hawezi shika.
Subiri, subiri tu, subiri wache uone atajileta hapa. Mungu akifanya kazi anakuwa amefanya kazi yake. Atashika, atashika, subiri. Utaona akijileta, utaona akijileta kwa nguvu yake Mola atajileta. Hawawezani na wewe, hawawezani. Kwa jina la Mungu ajilete hapa, ajilete hapa. Kwa jina la Mola ajilete hapa. Maulana kataana na ushirikina yoyote wanaona jaribu kufanya. Hawawezani na wewe, hawawezani. Ati wanapanga kukumaliza.
Wanapanga kukumaliza, lakini hawawezani, hawawezani na wewe. Nyota yako bado ipo. Ni mtu alikuwa amechukua kwa muda kidogo, lakini nyota yako bado ipo. Usikuwe na tashwishi yoyote. Naona ndugu yako bado anakataa, bado haamini. Lakini wewe kuwa na imani. Imani yako ndio tunahitaji. Yake atajileta yeye mwenyewe. Imani yako ndio tunahitaji. Yake atajileta. Bado anakataa kuchukua simu.
Bado anakataa.
Piga mara ya tatu sasa, ya tatu ndio inakuja. Kama venye nimesema siku ya tatu vitu zako zitarudi. Hii ya tatu atajileta hapa. Kama venye vitu zako zinarudi kwa siku tatu, atachukua simu ya tatu.
So anakataa kuchukua.
Hello.
Anashika.
Ndio huyo.
Hello?
Jambo,
Ni nini mnanitafuta?
tunakutafuta kwa sababu unajua
Nani tulimalizana? Ni nini?
unajua kenye ulifanya, na mimi ni mtume wa Mungu.
Sasa ni nini ananisumbua? Unanisumbua na niko na shughuli zangu.
Na hiyo kiburi uko nayo saa hii, saa hii tu unajileta kwa duka ya Muthanga, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii tu jilete, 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 jilete saa hii kwa jina la Mungu. Patie dakika 2 uone akijileta hapa.
Hapa ni duka ya Muthanga. Kunaitwa duka,
Duka ya Muthanga ni hapa karibu, kila mtu anapajua.
Duka ya Muthanga.
E, duka ya Muthanga iko hapa tu, si mbali.
Na ulisema unaitwa Dr. nani?
Dr. Akoko.
Na ulisema Dr.
Evangel.
nani?
Mimi nilikuwa nimeambiwa hiyo jina ingine Baraka.
Zote mbili ni zangu.
Okay.
So unaitwa Dr. Baraka na Dr. Akoko.
Hata unaweza pata hata kesho kutwa wewe ukikuja, kwa sababu nikimsaidia utapata nimebadilisha. Nimekuambia naficha sura na jina, hata naweza badilisha kwa sababu maisha yangu kila mahali inakuanga hatarini.
Duka ya Muthanga.
Wa?
Na atachukua muda gani kufika hapa?
Nimempigia 3 minutes atakuwa ameshafika. Maneno yako yote ina happen na 3 days.
Kwani umetumia
The third phone call in 3 minutes atakuwa amefika.
Kwani umetumia nini
Ni Mungu alikuwa ameniambia hii yote najua, hii yote tunafanya najua. Hata nakuambia venye atakuja kama amevaa, nakuambia atakuja amevaa top ya yellow na skirt ya blue. Atakuja amevaa hivyo. Wacha tuone. Dakika 3 ziko karibu kuisha, wacha tuone. Twende kwa duka ya Muthanga tumpate.
Na upepo.
Atajileta.
Hapo penye wanaishi kufika hapa inaweza kuwa dakika kama
Ni mbali, ni mbali,
Siwezi predict time, but
lakini kwa sababu la jina la Mungu atafika paraka. Wewe nitakupeleka pole pole tu, pole pole mpaka uamini.
Hii ni maneno gani hii guy?
Najua uamini, lakini utaamini tu.
So imebakisha
Subiri tu, sasa tumebakisha dakika moja afike.
Uamini kabisa. Uamini kabisa.
Yeah.
Mimi niko na imani.
Sasa huyu mwenye umeita ni yeye ako na mtoto ama ni si nimesikia ni mwanamke, si bwanako ni uliachia mtoto. Na bona
Mwanamke ndio anamsumbua kwa sababu mwanamke aliweza kuwekea the husband uchawi kidogo, akamharibu kichwa. Sasa huyu akiwa huko mbali, yeye anatuma pesa, huyu mwanamke mwingine amekoroga mwanaume kichwa.
Oh, so
Na hiyo yote najua, hiyo yote najua, na mimi
sasa nikuulize.
Oh, kuna uchawi.
nimekuja kuitoa, nimekuja kuitoa.
Na huyu mwanamke alienda kwa mchawi gani huyo? Jina yake hata tumuanike pia. Kwenye alienda.
Nasikia anaitwa Dr. Juma.
Dr. Juma.
Eh, Dr.
Kwenye sasa huyu alienda.
Juma Suleiman.
Walifanyia nini huyu?
Walienda Tanzania, akapata hiyo, akapewa kamguu kuku,
Ala.
akapatiwa sindano wa kuwa na lamba kila siku before alale, ikapumbaza mwanaume wake.
Kai. Oh, so hakunifanyia kwa kupenda kwake.
Hakufanya, si mwanaume alikufanyia madharau.
Tunaweza songa hapa. Tuondoke hapa naona. Unajua hii ni boma yako ama tunaingia huko ndani?
Tunaweza ingia, lakini nilikuwa najua hatutaingia kwa sababu ndoto yote nilikuwa nishapata.
Angalia kona zote, najua anaweza chomoka na huku. Anaweza chomoka. Hii maneno nayo ni gani? Ama ndio maana mafansi wananiambiaga tafuta daktari ya kusaidia.
Si ndio huyu? Salale, salale. Angalia pale.
Si ndio huyu?
Si ndio huyu? Salale. Amejileta ama hajajileta?
Ona.
Amejileta ama hajileta? Amekuja akikimbia ama hajakuja akikimbia?
Juu ulirudi sasa sitakaa na amani. Eh? Ulirudi sasa sitakaa na amani.
Nilisema atakuja amevaa nguo gani?
Na masimu, masimu, masimu. Ni nini baya na wewe mwanamke?
Nilisema alikuja amevaa nini?
Ni nini? Tena watu wa kamera tena.
Umekuja Umekuja bio.
Sasa ananitoa kwa soko, hata niko kwa soko, nimeacha vitu zangu kwa soko.
Kitu ya kwanza.
Sitakaa na amani juu ulirudi.
Kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza. Ile mguu ya kuku yenye umeficha chini ya kitanda. Yenye umeficha chini ya kitanda.
Hakuna mguu nimeficha.
Na ile sindano unalambanga kila usiku saa 6. Hizo zote uende uzichome. Nakuambia kwa sababu niliona hizi zote kwa ndoto.
Hakuna kitu niko nayo.
Hiyo uhasama yote yenye unafanya mimi nishagundua, na mimi ni mtume na najua kazi yenye ulifanya. Na uliharibu bwana ya huyu. Mkakula pesa yote. Miaka hiyo yote alikuwa Qatar. Anatuma pesa, wewe unakula. Si ulifunguliwa kazi na hiyo pesa? Nimekupatia siku ngapi? Siku tatu. Siku tatu. Pesa yote yenye alikuwa ametuma yote irudi. Na hiyo uchawi yenye unatumia nitaimaliza saa hii saa hii. Nitaimaliza saa hii saa hii. Kwa sababu hakuna vile unaweza kuchukua bwana ya mtu na yeye ameenda kufanya kazi, wewe unakuja unachukua mpaka watoto, unafanya mpaka amchukie, unafanya amfanyie ufidhuli hii yote, anashinda akilia, anashinda akilia. Sitakubali, sitakubali. Na hii nimeitibu leo saa hii saa hii, nimeitibu saa hii saa hii. Siku nimekupatia siku tatu. Siku tatu, mrudishe mali yote, mrudishe mali yote na mtoto wake arudi. Hivyo. Na kama unakataa, siku tatu zikiisha, kitu ya kwanza utapata vidonda mwili yako yote. Baada ya hapo tumbo itaanza kuvura. Siku ya nne ikifika, hakuna mtu atakwambia unitafute, ni wewe utajileta. Ni wewe utajileta. Na wewe nimemalizana na wewe hivyo. Umeona hata ushaanza? Unaona ushaanza? Unaona ushaanza?
Nitamrudishia.
Unaona ushaanza?
Nitamrudishia.
Zote zirudi.
Nitamrudishia.
Zote zirudi. Umeona imeanza?
Nitamrudishia bwana yake. Nitamrudishia bwana yake.
Unaona imerudi? Na pesa zote zenye alituma.
Pesa bwana yangu ndiye ako nazo.
Na kazi yenye alikufungulia, hiyo kazi muuze, mrudishie pesa yake.
Nitarudisha.
Umeona, umeona, umeona?
Nitarudisha.
Wanapanga kukumaliza.
Nitarudisha. Pesa nitarudisha.
Wanapanga kukumaliza. Napanga kukumaliza.
Nitarudisha.
Yote irudi, yote yote. Na uende upige magoti na umpatie msamaha.
Pole, pole, nitakurudishia vitu zako. Pole, nitakurudishia vitu zako.
Na mguu yenye umeficha chini ya kitanda, ende uchome.
Nitatoa, nitatoa.
Hiyo sindano yenye unalambanga saa 6 usiku, uende uchome.
Nitatupa, nitatuma, nitatupa.
Kitu ningeomba uweze kunisaidia nayo. Mimi nataka kama kuna vile anaweza toboa siri, nini walifanyia mtoto, pesa ziko wapi, walifanya nini na hizo pesa, ndio tuweze kujua.
Hiyo yote anatoboa saa hii saa hii. Sema kwa jina la Mwenyezi, sema ukweli yote, sema ukweli yote, sema ukweli yote, sema ukweli yote. Sema venye ulichukua hiyo pesa, venye mlifanyia kila kitu kenye ulikuwa umefanya. Sema yote.
Pesa bwanangu alinifungulia kazi na akanipea hiyo ingine na njenga kwetu. Mtoto ni bwanangu alibeba akaenda na yeye, hakuniambia kwenye alipeleka mtoto. Hiyo pesa ingine ameweka kwa account.
Umeona kazi ya Mungu? Umeona kazi ya Mungu? Si unaona nimekuambia kuwa na imani? Wewe kuwa na imani. Huyu bado hajakubali.
Hata yeye atanitafuta. Siku ya tatu hata yeye atakuja nitafute. Yeye anasumbuliwa na OC, OCS, OCPD na master. Wote watakuja, watakupigia magoti. Lakini ili uamini, angalia, angalia saa hii. Angalia saa hii. Ni nini unaona? Si sinema. Si sinema.
Nataka nione akijikuna mara 50 kwa sababu niliona akitesa huyu msichana sana. Ajikune na
Unataka ajikune kabisa?
Ajikune kabisa mpaka huko ndani.
Kila siku.
Saa hii, saa hii.
Kila saa hii unaona venye anajikuna? Itaenda hivyo mpaka kesho. Ikifika siku ya tatu atakuwa ameshakubali.
Atakuwa na vidoda.
Na siku ya nne tumbo itafura hivi, toshane hivi. Utakuja kunitafuta. Unaona hata simu inaanguka chini kwa sababu simu nishabariki. Simu niliguza nikabariki. Sasa hiyo wasama yote yenye amefanyia watu haiwezekani.
So ni kujikuna, kujikuna.
Mpigieni simu akuje.
Bana, ujikune kwanza. So kazi umewekewa kazi gani?
Ya duka.
Naweza nikamuuliza maswali kadhaa?
Unaweza muuliza.
Sasa nikuulize, hiyo duka uliwekewa na pesa ngapi?
100,000.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV, for me and you.